Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, saa 5 asubuhi saa za Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Tanzania. Tuko tayari kabisa mtazamaji kukutaarifu baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia, na vilevile siku ya leo, siku ya Jumatatu, tunaangazia darubini ya afya, kikubwa tukiangazia saratani ya matiti. Kumbuke kwamba saratani imekuwa kero humu nchini, hivyo basi kaa nasi ikitimu mwendo wa saa 5:30 basi tutakuwa tunakujuza kwa kina zaidi. Hivi sasa mtazamaji, tuangazie baadhi ya taarifa ambazo tunazitupia jicho. Taarifa kubwa siku ya leo ni tathmini ya KPSEA ambayo imeanza, na ikumbukwe kwamba takriban wanafunzi milioni 1 leo wanafanya mtihani huu, na wameanza na somo la hisabati na Kiingereza, na ni mtihani ambao unatarajiwa kukamilika siku ya Jumatano. Vilevile mtazamaji, tunaangazia taarifa nyingine kuhusiana na kamati ya bunge ambayo inakutana mjini Naivasha, kaunti ya Nakuru, na viongozi wa kamati za bunge wanakutana mjini Naivasha katika kaunti ya Nakuru kujadili masuala mbalimbali. Spika Moses Wetangula anaongoza kikao hiki, taarifa ambayo pia tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu zijazo. Vilevile mtazamaji, tunatupia jicho taarifa kuhusu makurutu 500 wa huduma ya misitu KFS na makadeti kuhitimu leo katika chuo cha Gilgil. Rais William Ruto ndiye mgeni wa heshima. Tutakuwa tunafuatilia hilo ili kuweza kujua ni mikakati ipi imewekwa ili kuhakikisha misitu ya humu nchini inalindwa. Vilevile mtazamaji, viongozi wa kidini wamepinga vikali pendekezo la kuongeza muhula wa viongozi kutoka miaka 5 hadi miaka 7, taarifa ambayo pia tunaiangazia na tutakujuza katika taarifa zetu zijazo. Hivi sasa mtazamaji, nikupe methali ya leo.
Methali ya leo: kofi hazilii ila kwa viganja viwili.
Maana ya methali hii ni kwamba viganja viwili lazima vihusike ili makofi yalie.
Matumizi. Methali hii hutukumbusha kushirikiana siku zote.
Ni methali yenye maana sawa na ile inayosema jifya moja haliinji kichungu, na hali kadhalika kidole kimoja hakivunji chawa.
Na mtazamaji, sasa karibu ni kujuze kwenye awamu ya kwanza taarifa mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare. Moja kwa moja ni kwamba zaidi ya watahiniwa milioni 1 wameanza rasmi mtihani wa kitaifa wa gredi ya 6 KPSEA utakaochukua muda wa siku 3. Haya yanajiri baada ya waziri wa elimu Julius Ogamba na katibu wake Belio Kipsang kufuatilia usambazaji wa karatasi za mtihani huu wa kuharakisha ama kushirikisha wasimamizi wa vituo leo asubuhi. Hebu tusikilize walichokisema muda mchache uliopita.
So many people are worried about us as teachers, whether we shall be objective or that we could have been, there was possibility that we could be subjective in the way that we are going to assess our children. But the last two summative assessments that we have done, in comparison with the school-based assessment, the formative assessment that you did, it was reflective. The abilities of children were reflective. And therefore, we say thank you. And that's why going forward, we would want to make this really a school-based, a school and teacher-based management of this summative 40% assessment. The other thing I know, and I would want to thank you, I know in Nairobi we have not done, we are dealing with phase 2 of our classrooms for grade 9. But I know you people, you have done a good job. You have already done the processes of procurement of the contractors. I know the resources is already with you. Within a short time, I know you'll be able, just like your colleagues in the other parts of the country have done, to be able to deal with this issue of classrooms.
We are already making very good progress on the first 11,000 classrooms that we have commissioned across the country. In the next few days, we have already engaged with our parliamentarians because they are going to do for us another 6,800 classrooms. Government, through the Ministry of Education, gave 3.4 billion shillings to the CDF, and CDF was to match shilling for shilling, so that we were going to have 6.8 billion shillings, which would do for us another 6,800 classrooms. So plus the 11,000 that we are doing as government, that would take us to 17,800. I know our requirement is around 17,000, but we know there are also schools who could be having very few students. They could be having 5, they could be having 10. In grade 7, in grade 8, we'll transition to grade 9. And we've said we don't want to leave any child behind. So there is another 2,000 classrooms which we are working on so that in case there will be any school that may not have been captured in all these processes.
Na mtazamaji, taarifa hiyo tunazidi kuifuatilizia na tutakujuza. Kwingineko, watahiniwa 17,949 katika vituo 119 katika kaunti ya Turkana na wengine 12,374 kutoka Kirinyaga ni miongoni mwa watahiniwa zaidi ya milioni 1 nchini ambao wameanza rasmi mtihani wa KPSEA. Akizungumza tu baada ya ufunguzi rasmi wa makasha ya mtihani katika afisi za kamishna mjini Lodwar, kamishna wa kaunti ndogo ya Turkana ya Kati Thomas Siele amesema mikakati yote imewekwa kuhakikisha watahiniwa wote wanafanya mtihani wao licha ya kuwepo kwa mvua maeneo yaliyo karibu na ziwa Turkana. Akiongeza, kamishna wa kaunti ya Kirinyaga Hussein Alaso amesema mpango wa usalama imewekwa. Aidha, amesema hakuna tukio lolote la udanganyifu ambalo limeripotiwa kufikia sasa, akiwatakia wanafunzi mafanikio na aliwataka wazazi, walimu na wadau wote kutoa msaada muhimu kwa watahiniwa.
Saa 12 asubuhi ndio tulifungua container. We have issued all the exams for the center managers for Turkana Central Container DCC's office. Pia kuna container zingine 4 nje ya headquarters. Kuna moja kule Kalokol, kuna moja Elie, kuna moja Kerio na kuna moja Nakurio. Na zote tumepata habari kwamba mitihani zimeenda. Ile tu changamoto iko ni container ya Elie ambapo kulikuwa na mvua mingi tangu asubuhi, lakini hatujapata shida yoyote, hatujaripotiwa chochote kwamba mtihani itafika shuleni ama nini. Naona kila kitu inaenda salama. Lazima tuwaonye watu wetu ambao wanashirikiana kujaribu kuiba ama kusaidia kuiba ama kwa vyovyote vile wakijaribu kufanya irregularity kwa shule, tunawaambia kwamba sheria ipo, asasi za usalama ziko, na yeyote ambaye atapatikana itakuwa ni yeye peke yake, maana kila mtu atawajibika as an individual.
All the center managers are present. They are able to pick the exams. Necessary security arrangements have been made, and the exams are secure. All arrangements are set. We have no doubt that this is going to be a successful exercise. We are working together with all the agencies to make sure that the exams are delivered and they are credible as the government has planned.
Tuangazie masuala mengine. Zaidi ya makurutu wa huduma ya misitu na makadeti 500 wanafunzi katika chuo cha kutekeleza sheria za misitu eneo la Gilgil, kaunti ya Nakuru, hafla ambayo mgeni wake wa heshima ni Rais William Ruto. Hebu tuvuke mubashara upande wa Gilgil tusikilize ni kipi ambacho kinajiri kwa sasa.
Oath of Allegiance.
Mnaweza kuketi chini. Asanteni sana. Mawaziri mlio hapa, makatibu, gavana wetu wa jimbo hili la Nakuru, Mheshimiwa Susan Kihika, pamoja na mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu mambo ya mazingira, Mheshimiwa Gikaria, mwenyekiti wa Kenya Forest Service na board members, Chief Conservator na team ya Kenya Forest Service, wazazi mliofika hapa, graduates. I join you today to celebrate the passing out of 102 inspector cadets and 465
Na mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kuifuatilia kutoka Gilgil, kaunti ya Nakuru, na tutakujuza katika taarifa zetu zijazo.
towards a green.
Kwingineko, viongozi wa kidini katika kaunti ya Kiambu wameungana na Wakenya wengine kupinga mswada wa marekebisho ya katiba wa mwaka unaopendekeza kuongeza muda wa uongozi wa rais na viongozi wengine kutoka miaka 5 hadi 7, wakiongozwa na maaskofu Samuel Irungu na David Thagana. Viongozi hao wamesema kuwa mswada huo ni njama ya kisiasa ya kuendelea kushikilia madaraka. Pia wamekosoa bima ya afya mpya ya SHA wakisema inazidi kutaabisha wananchi.
Hiyo mambo inaisha. So katika katiba yetu inasema 5 years term watu wanaenda nyumbani, sababu wakiongezewa 7 years watu saa hii kuna mambo ya taxes, kuna mambo mengi sana, watu wa KRA wanazunguka kila mahali, so kuna ile kitu inakuwa kama mimba na inataka kupasuka. Kwa hivyo after 5 years then kuingia miaka ingine miwili, hiyo itatumaliza.
The time that you have been given by the Constitution, it is sufficient for you to deliver to the Kenyans. This Constitution was made through the participation of all of us, including yourselves. We all contributed to the making of this Constitution. It does not mean that Constitution cannot change, but it is not in the area or motivated by selfish interests. Do not talk to us about extending your terms when you have not shown us what you have done during the terms that you have been there.
Venye kunaendelea katika hii politics zinaenda baya sana, kwa sababu sasa Wanjiku anabaki kujiuliza maswali, kwani alidanganywa? Ni nini ambacho alifanya? Kwa sababu unakuta ya kwamba Wanjiku hana furaha. Hii mambo ya siasa imepanda sana, na tungetaka kwamba viongozi waipunguze, kwa sababu watu wako na hasira ndani yao.
Mambo wananchi wa kawaida ama mwenye tunamuita Wanjiku, siku ya leo anataabika sana, ni kwa sababu anapoenda hospitalini anaambiwa kadi yako haijaingishwa kwenye SHA. Mimi mwenyewe nina kadi ya NHIF. Ninapoenda katika hospitali ninaambiwa kadi yako haionyeshi kama umesajiliwa.
Baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza kutoka kaunti ya Nandi na mshauri wa Rais William Ruto wamepinga mjadala wa kuongeza muhula wa viongozi kutoka miaka 5 hadi 7. Wakizungumza katika kanisa la ACK mjini Kapsabet, amesema kuwa taifa linakabiliwa na changamoto chungu nzima na muhula wa viongozi sio mojawapo ya matatizo nchini kwa sasa. Mshauri wa kisiasa wa Rais Karisa Nzai amesema kuwa Wakenya ndio wenye mamlaka zaidi kikatiba na kukubali au kukataa mapendekezo hayo, huku akisema haikuwa ajenda ya Kenya Kwanza.
Hatukuamua kama Kenya Kwanza sisi ndio nini tunataka. Masuala ya tamu ya rais yako katika mikono ya Wakenya. Sisi tunaishi katika nchi ambayo iko na katiba, na katiba ya nchi ya Kenya kwa sasa imesema ni term mbili, lakini wananchi, mtu anaruhusiwa na maoni. Maoni yametolewa, yameenda tena kwa wananchi. Wananchi ndio watakaoamua, because hiyo haitengenezewi rais ambaye yuko, inatengenezewa hata rais mwingine na mwingine atakayekuja. Wananchi wakikubali kwamba wanataka term iwe extended, well, wananchi wakisema, wakikataa, well, sisi tulijipanga na miaka yetu.
Tujumuike, tujadiliane na yale ambayo tutaona kwamba yatatufaa kama Wakenya ndio tutapigia debe. Na ikiwa kwa maoni yetu kama wananchi wa Kenya, ikiwa ni ngumu ama ikiwa ni jambo ambalo labda hatujakuwa tayari, tujue kwamba tuko katika constitutional moment kama taifa, kwa sababu tumekuwa na hii katiba kwa miaka 14 sasa, na inaonekana kwamba kuna mambo vipengele ambavyo lazima tuyaangazie tena, tuone kama bado yanatufaa ama yanastahili kubadilishwa.
Tukishaungana kama Wakenya kuwa kitu kimoja, yale mambo mnasikia, yale maoni yanatolewa kama kuongeza term limit, hiyo haitakuwa ni shida, kwa sababu wananchi watakuwa moja, nchi ni moja na watazungumza moja. Kwa hivyo mimi nitasema ya kwamba mnajua ya kwamba tuko na public participation. Sidhani ya kwamba kuna jambo litafanyika kule tu bungeni ama rais ataamuka leo na aseme kitu, kwa sababu yeye anajua ya kwamba msingi yake ni watu wa Kenya. Kwa hivyo yeye pia kama ako na maoni atagawa, atashare na Wakenya.
Naam, mtazamaji, tukutaarifu taarifa zingine. Wakazi wa kijiji cha Singila Majengo, eneo bunge la Mwatate, wamekubaliana na maamuzi ya mahakama ya ardhi na mazingira ya Voi kuwa ardhi ya Singila Majengo inamilikiwa na Philip Keriazi Bwenyenye anayemiliki shamba la Mkonge ambaye aliwapa sehemu hiyo kwa yao kihalali, maamuzi ambayo yanapingwa na katibu wa vuguvugu la Mwasima Mbua Mjala Mwaluma. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na wakazi wa kijiji cha Singila Majengo, eneo bunge la Mwatate, wametofautiana na katibu wa vuguvugu la kutetea maswala ya mashamba Mwasima Mbuba ambaye ni Mjala Mwaluma kuhusiana na sehemu ya Singila na Majengo ambapo wakazi hao waliweza kupatiwa na bwenyenye anayemiliki shamba la Mkonge la Mwatate. Na sasa tupate kusikia kauli zao.
Huyu jamaa anataka kuturegesha nyuma, na sisi hapa Singila tushapimiwa, na kitu ambacho tunangoja tu ni beacon, kila mtu aekee beacon na title nini, title deed ndio tunangoja. Na mzungu mwenyewe wakati wa Mrutu, mzungu ashafanya sherehe hapa na akatoa ng'ombe, akasema tayari Singila Majengo nimetoa ekari 250.
Wanakijiji wa Singila na Majengo, mko tayari? Tuko tayari. Kwa nini tunateseka na haki zetu tumeshapatiwa? National government tuka pamoja na wenyewe. Sisal State tukaungana na national government, tukaja tukagawanyiwa kila mtu kipande chake, tunangoja title deed. Haziji kwa sababu mtu mmoja. Tunashangaa kwa nini? Kwa nini inafanyika namna hii? Kwani yeye ndio nani?
Yeye mwenyewe tulienda kwa ploti yake, akatuoneshea mahali amefika mpaka hadi kwa mpaka, tukampimia na tukampatia namba. Na akasema kwamba kesi imeisha na akatulia. But tunakuja kushangaa sasa hii tunapata ripoti kwamba ameenda kotini. Sasa sisi anataka kutusumbua, yale mateso tulipitia kitambo hatuyahitaji sasa hii, kwa sababu kitambo tulikuwa hatuwezi ingiza maji, but sasa hii mzungu alitupatia nafasi tunaingiza maji. Tulikuwa hatuwezi kujenga, lakini sasa hii tunajenga. Maendeleo tunafanyiwa na county kwa sababu mzungu alikubali akatupatia nafasi. So tunaomba tafadhali, kama inawezekana, Mjala wa Mwaluma atafute nafasi yake nyingine mahali ataenda kufanya mikutano yake kando na kutumia Singila na Majengo.
Montia Primary pale mzee ameitoa na imepewa title deed. Sasa imeingia kwa national, kwa serikali ambayo kila kitu mgao wa serikali itakuwa anapata. Alafu huyu jamaa anataka kwanza kuturegesha nyuma na maendeleo yetu hapa Singila. Sisi watu wa Singila na Majengo hatutakubali.
Mwasimambo is probably misleading them to think that whatever the case that is in court is not related to where they are right now. Those are different parcels of land that are currently in court. Wherever Singila Majengo they are settled right now, that portion of land was excised to them, and they should be comfortable living there. We're not going to take back the land. It's rightfully theirs.
Concerning the area of Singila Majengo, I think it's unfair to treat the people that live there in the manner that he's doing it. Because these people are now like legal owners of that parcel. You can see brand new permanent housing coming up, and we have not touched it because we gave out the land.
Ni kauli ambazo zinakuja wakati huu ambapo Mjala Mwaluma amesema haridhiki na maamuzi ya koti, huku akisema atakata rufaa.
Nikiripotia TV47, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.
Mtazamaji, tusalie katika ukanda wa pwani. Wazazi katika kaunti ya Mombasa na Kenya kwa ujumla wamehimizwa kutowaficha watoto wanaougua maradhi ya spina bifida ili waweze kupata matibabu. Vilevile, kulingana na mbunge wa Likoni Mishi Mboko, wahisani wanaomba kujitokeza na kufadhili watoto hao ili waendelee na maisha kama wenzao. Aidha, ameisihi serikali kujumuisha matibabu hayo katika mfumo mpya wa bima ya afya SHA.
Himiza wazazi watoe watoto, watoto watibike, watoto wasaidike, tusiwapatie unyanyapaa, na Mungu atazidi kuwabariki. So nashukuru sana. Kama hawatatolewa mapema, hawatawekewa kitu kinaitwa shunt ama mpira unawekwa shunt, basi kichwa kitazidi kuongezeka, skull itabust. So mtoto hatakuwa na maisha, mtoto atafariki. Lakini once akiwekewa shunt, maisha yake yanaendelea vizuri. Na pia kwa wale wa spina bifida, akishafanywa closure, maisha yanaendelea, japo atabakia kwamba yuko paralyzed, lakini ataendelea kuishi na ataendelea, tutafundisha kutoa mikojo na choo na maisha yake ataendelea.
Tukitembea tulikuwa tunapata kwa majumba watoto wamefungiwa kuko nyuma ya nyumba, watoto wamefungiwa kwa store, watoto wamefungiwa shamba, watoto wanawekwa na hawana mtu wa kumwangalia. Huna ugonjwa unatibika, na hata kama mtoto hatatibika asimame kabisa, lakini atakuwa na akili yake, atakuwa anaweza kusoma, anaweza kufanya shughuli zake zingine. Hii mambo ya kichwa kikubwa ama kujaa maji kwa kichwa inatibika, inaweza kuwa treated, na tuko na madaktari na tuko na madawa katika taifa letu la Kenya na katika Mombasa County. Kwa hivyo kwanza tunasema na kuhamasisha jamii ya kwamba kila mtoto ana haki na kila Mkenya ana haki katika taifa hili.
Kwingineko, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Vihiga, Daktari Beatrice Adagala amekashifu kile anachokitaja kuwa ongezeko la visa vya mauaji ya kikatili pamoja na dhuluma zinazowalenga wanawake na wasichana katika jamii, akirejelea kisa cha mauaji ya mama mmoja pamoja na wanawe wawili wa kike kwenye mtaa wa Eastleigh jijini Nairobi. Adagala amesema kuwa idara ya polisi ina jukumu la kuhakikisha kuwa usalama wa watoto ama wa mtoto wa kike unaimarishwa kwenye jamii, huku pia akitaka viwango vya usalama kuimarishwa katika kaunti ya Vihiga. Mwakilishi huyo wa kike aliyasema haya kwenye eneo la Central Maragoli katika kaunti ya Vihiga.
Wale wa kwenda shule mlete wapelekwe shule. Vijana wetu wameuawa sana, wamama wameuawa. Kila mahali ukifungua radio, femicide. Kila mahali ukifungua TV, shida, watu wameuawa. Hii tunaomba serikali na tunaambia serikali, kwa vile sisi ndio serikali yenyewe, hizi vitu serikali hasa our police service mchunguze, kusikuwe na these hijackings, kusikuwe na hizi killings. Kwanza sana sana wasichana, mwambie wasichana wetu watu wasiwadanganye kwa mtandao, mtu anafika anampeleka mahali anamuua. So muangalie watoto wetu wote, vijana kwa wasichana, wasikuwe lured kwa hii mambo ya internet na wanafuata watu ambao hawajui. Tunataka hizi vitu za mauaji zikome kabisa na watu wetu waishi vizuri. Kuna siasa inaendelea hapa. Kuna seneta wa hapa Nandi anaitwa Cherargei. Huyo seneta sijui ameharibika kichwa. Mimi natangazia hadharani hapa Central Maragoli, hapa ni almost center ya Vihiga County. Natangaza nikisema kwamba hiyo mswada ya Cherargei.